Mheshimiwa Hussein Bashe.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa. Kwanza nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sote kufika hapa kwa ajili ya kutimiza wajibu wetu, lakini vile vile nitumie fursa hii kukupa pole wewe kwa kuondokewa na mmoja kati ya sisi mbunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Dr. Macha, ambaye alikuwa mjumbe mwenzangu wa kamati ya huduma na maendeleo ya jamii. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Mheshimiwa Spika, nianze kwanza kumpongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nampongeza kwa jambo moja kubwa sana, humbleness. Ameportray kwa kipindi cha mwaka mmoja ambao amekuwa waziri mkuu wetu kuwa kiongozi mtulivu, mwadilifu, msikivu. Simpongezi kwa sababu labda ya unafiki au kuna kitu nataka. This is the naked truth. Ni waziri mkuu mpole, msikivu na anayesimamia kile ambacho anakiamini. Mheshimiwa Spika, tumeshuhudia viongozi wa ngazi mbalimbali na wabunge wamekuwa wakisema katika levels mbalimbali za wilaya na mikoa, viongozi wengi kukosa sifa alionayo Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Hili ni kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amempa na hatuna budi kumpongeza kwa kuonyesha hiyo. Na nadhani viongozi wengine katika nchi wana wajibu wa kujifunza jambo hili alilonalo Majaliwa. Mheshimiwa Spika, niende kwenye kuchangia. Kwanza niipongeze ofisi ya Waziri Mkuu. Ofisi ya Waziri Mkuu ukiangalia kwenye maelezo ya hotuba yake, kamati, bajeti ya maendeleo wamepata asilimia 44, ndicho walichokipata. Na hii ni taswira inayoonyesha kwamba serikali katika wizara mbalimbali swala la upelekaji wa fedha limekuwa tatizo. Kwa mimi ningeshauri kwenye cabinet, kabla ya bajeti ya serikali kuu haijaja, ingawa katika kamati tumeona wote, mimi kwenye kamati niliyoko nimeona utekelezaji wa bajeti ulivyo tatizo, hasa fedha za maendeleo. Katika hotuba ya Waziri Mkuu ukiangalia ukurasa wa 16 anapoongelea swala la serikali kupitia mfuko wa maendeleo ya vijana imetoa mikopo ya 1.5 billion shilling kwa vikundi 297, lakini ameongelea mamlaka ya serikali za mitaa kutoa 4.6 billion. Lakini tulioshiriki kwenye mchakato huu, mimi nimeenda na mkoa wangu katika serikali za mitaa, tumeenda kuona na ni kiwango gani fedha kutoka central government zinavyoathiri upelekaji, zinavyoathiri upatikanaji wa asilimia 5 na asilimia 10. Mfano katika halmashauri ya mji wa Nzega, OC iliyokuwa budgeted kwa mwaka wa fedha 16/17 ilikuwa ni milioni 606. Tulichokipokea ni asilimia 27 peke yake. Development budget ilikuwa ni 5.7 billion. Tulichokipokea ni asilimia 24. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba fedha tulizokusanya katika mapato ya ndani zote zitaenda kusukuma shughuli za uendeshaji wa ofisi. Asilimia 5 na asilimia 5 ya kina mama na asilimia 5 ya vijana haiwezi kuwa attained. Kwa hiyo tafsiri ni moja tu, ni lazima tupange realistic budget. Sio vibaya kuwa na uhakika kuliko kujenga matumaini makubwa kwa watu wetu ambayo hayapo. Pale ofisini kwa Waziri Mkuu, na mimi nimpongeze kuanzisha hichi kitengo cha kutraka ahadi za rais. Nampongeza sana. Na mimi Mheshimiwa Waziri Mkuu ningekuomba uende hatua ya mbele zaidi. Ile ofisi yako inayotrack ahadi za rais kwa mfumo wa kidigitali na utekelezaji wake katika kila wizara, tungeomba angalau kila miezi 6 wabunge tugaiwe, kwa sababu sisi ndio tuliokuwepo kwenye majimbo wakati rais anatoa hizi ahadi.
Zipo ahadi za ilani na zipo ahadi ambazo rais alitoa pale pale hadharani. Mfano katika jimbo langu, Mheshimiwa Spika, rais aliahidi ujenzi wa daraja la Nhobola, na sisi katika halmashauri tukaamua kutoa fedha, zimefanyika feasibility study na kila kitu, tumesubmit Wizara ya Ujenzi kwa sababu uwezo wa TAMISEMI kujenga haupo. Ahadi ile tuliahidiwa itatekelezwa mwaka huu, mpaka leo hamna dhamira, hauoni dhamira, pamoja na kukutana na mawaziri katika korido. Na mwezi wa tisa, mwezi wa kumi na, wakati rais anakwenda Chato Disemba, alifanya mkutano Nzega, na kwenye podium akasema kwamba jambo hili linashughulikiwa mwaka huu wa fedha. Hakuna, wananchi wanaishi kwa matumaini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye hotuba hii ya Waziri Mkuu amezungumzia swala la kukua kwa uchumi kwa 7%, na nimemsikia dada yangu Janet Mbene amezungumza hili. Economic growth na economic development ni vitu viwili tofauti. Tunapozungumzia growth ya uchumi bila kuzungumzia kukua, kubadilika kwa maisha ya watu, tutakuwa tunajidanganya kwenye takwimu. Na tatizo liko wapi? Tatizo la kwanza, ndugu zangu, nimeangalia alichokipresent waziri wa fedha hapa, hakuna inclusion, hakuna mpango. Kwenye mpango wetu tunaokuja kuupitisha wa 16 17 ni ule ule, hauna tofauti na wa 17 18, hauna tofauti na wa 17 16 17. Hakuna focus kwenye agro sector. Jamani, hatuwezi kuondoa matatizo ya watu wetu kama hatuwekezi kwenye kilimo, Mheshimiwa Spika. Na ni hatari kweli. Na mimi nataka niseme, kama hatutokuwa makini kutatua changamoto ya umaskini wa watu wetu kwa kuangalia sekta zinazokuwa, sekta zinazogusa maisha ya watu, siku moja is just a timing, ni time bomb. Iko siku watu watatafuta haki yao mitaani, na hii itahatarisha usalama wa nchi yetu. Mheshimiwa Spika, angalia sekta zilizocontribute 7% kutokana na hotuba ya Waziri Mkuu: madini, usafiri, mawasiliano, financial institution. Na madini ni yapi? Ni haya ma-GGM, maakashia, manani, ambayo ripoti ya Bomani ambayo iliundwa na kamati hiyo iliundwa na serikali ya awamu ya 4, mpaka leo utekelezaji wake wa mapendekezo ya Bomani ripoti is only 30%. Mheshimiwa Spika, Bomani alipendekeza mrahaba wa 3 to 15%. Hiyo ndio range. Revenue sharing plan hatujafanya. Matokeo yake tumefanya nini, Mheshimiwa Spika? Ndio hii tunafanya zimamoto. Tunayo mipango, tuna sera ya madini ya nchi, tuna mapendekezo ya ripoti ya Bomani hayajatekelezwa. Tunafanya hizi kazi za zimamoto. Na mimi ningeomba Mheshimiwa Waziri Mkuu niishauri serikali kwa heshima kabisa. Kule kwangu Nzega wanaamini yale makontena yaliyoko pale bandarini ndani yana dhahabu, yani kuna zile gold bar. Tunaomba mrekodi ili tukio la uchunguzi, mtuonyeshe kwenye TV kilichomo ndani ya zile kontena. Mimi ni mmoja wa watu ambao ninaamini uwekezaji wa migodi mikubwa haujasaidia nchi yetu, haujasaidia kabisa. Na mimi ni mwathirika, natoka Nzega, Mheshimiwa Spika. Yule Resolute kaondoka na 10 billion shilling ya service levy. Nimesema umu TMA wamefanya, nimeandika barua, na kwa taarifa yako Mheshimiwa Spika, mwezi wa 6 anapewa certificate ya kuclose mradi na kuondoka na serikali. Anaondoka na bilioni 10 ya Watanzania, ya wananchi wa Nzega. It is very painful. Nishukuru serikali kwenye kugawa maeneo kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Mimi kwangu wameanza kupata. Lakini ningeiomba Wizara ya Nishati na Madini, na mimi nimpongeze waziri na naibu waziri kwenye hili, wamekuwa supportive. Wale mnaowapa leseni wakija kwenye halmashauri zetu, Mheshimiwa Spika, wakija kwenye halmashauri zetu angalau muhusishe jamii, kwa sababu mmewapa
Mheshimiwa Bashe, muda hauko upande wako.
Meisha. Asante Mheshimiwa Spika.